So ulikuwa unapata kwa room ya wazee au ungeenda kuchenjia huko.
Kabisa.
Na hiyo room ya wazee haikuwa tu ati ni room ya wazee bure.
Ehe.
Kulikuwa na maneno.
Maneno gani?
Kuna huyu striker alikuwa anaitwa nini? Alikuwa anaitwa Mochibi ama alikuwa anaitwa nani?
Ehe. Mchivi.
Striker. Hiyo yeye alikuwa ndio kama errand boy kwa hiyo group. So hiyo room kabla tuingie zoezi, unaona hii 20 liter unadhani ni ya maji.
Yeye ndio mtu wa mkono. Ehe. Eh.
Haikuwa ya maji.
Eh.
Kuna wengine walikuwa wanakuja wana charge ndio waingie zoezi. So ukiingia kwa kiwanja unashindwa, na huyu mtu ametokea wapi? Anakupatia some chemicals, si kawaida, si maji. So the moment walituruhusu tukaingia tukaona yenye inaendelea huko, tukajua, oh, kumbe ndio kwa maana huwa akikuja kwa kiwanja anapiga watu kiatu.
Oh, ndio maana walikuwa wataki.
Sasa you could see kwanza mtu kama Chibinda anakuwa very competitive kwa mazoezi, hataki umshinde.
Eh.
Kumbe amechaja, amesema hivi vijana wakijaribu kuleta machenga mingi, mimi nao. Yeah. But we understood back then kulikuwa na hiyo sort of culture, but things have changed kwa sababu now people are more professional and it worked for them then.
Yeah.
I don't think it will work for current generation.